Maana kusema tatizo huwa mara nyingi ni gumu sana linakatisha tamaa. Ila changamoto inakupa opportunity ya kuitafutia
Engo ya kuiperpetuate.
engo ya kuikabili. Kwa mimi nafikiri hiyo barua ya Simba ambayo nimeiona hata mimi, sio kwa kifupi, walikuwa wanahoji, umeelewa eh? Walikuwa wanahoji vitu baadhi ya hoja za Simba kwa kifupi, si ndio? Mgongano wa kimaslahi wa GSM kama mdhamini wa klabu ya Yanga na ushawishi wake katika kudhamini ligi kuu Tanzania bara. Kwa nini viongozi wa Yanga pekee walikuwepo wakati wa kutangaza udhamini bila klabu nyingine, bila kuwepo kiongozi wa klabu nyingine yoyote? Simba wananufaikaje na kuitangaza GSM wakati hawakushirikishwa katika mchakato wa udhamini? Umeelewa? Na NB mengineyo yao, si ndio? Inakuwaje GSM mwenye maslahi kati yake na Yanga watatoa ubingwa waliokosa kwa miaka 4 anakuwa sehemu ya udhamini wa ligi kuu, si ndio? Moja majukumu ya GSM Yanga ni kuhakikisha timu hiyo inatoa ubingwa. Iko wapi fair? Si umeelewa vizuri eh?
Yaani huyu mdhamini yupo Yanga na ana obligation ya kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa bingwa.
Yaani mdhamini yupo Yanga, Yanga anakuwa bingwa.
Fair iko wapi?
Fair iko wapi?
Okay. Sasa wewe kwa mtazamo wako Shafi, umeiweka katika engo gani?
Kwa mtazamo wangu kuna vitu vingi sana. Umeelewa? Kama umenifuatilia mimi wala sikujikita kwenye ili tatizo ambalo limetokea sasa hivi. Mimi nimejikita kwenye kutafuta solution ya kudumu ambayo itasaidia aina ya matatizo kama haya yasije kujitokeza huko mbeleni. Ndio maana nilikuwa nazungumzia iko wapi nguvu ya bodi ya ligi. Umeelewa? Ni wapi bodi ya ligi na TFF wanatakiwa kukutana pamoja.
Kukutana pamoja
Iko wapi vilabu ambavyo ndio beneficiaries wa hii mikataba inayosainiwa ya ligi, haki zao za msingi, nani anawawakilisha?
na haki zao za msingi.
Kwa sababu mkataba wa kudhamini ligi, sawa, unahusu board, ambao board ni chombo kinachosimama kwa niaba ya vilabu, si ndio? Na bodi hii sio vilabu vya ligi kuu tu, kuna vilabu vya daraja la kwanza na daraja la pili, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo ikija mkataba ambao unahusu ligi kuu, bodi itakwenda kwa niaba ya vilabu 16 vya ligi kuu, sawa. Kwa hiyo kinachoonekana hapa, hakuna ushirikishwaji wa vilabu kwenye ishu za kimikataba, na ukiangalia kwa kanuni zilizopo na TFF uwezo kwa walaumu kwa nini? Kwa yale wanaoyafanya, kwa sababu wanayafanya kutokana na maandiko yaliyokuwepo, ndio yanavyosema kwamba wao ndo wenye ile chapa, wao ndo wenye mandate ya kunegotiate, na wakisha negotiate wanakuletea wewe kwa ajili ya utekelezaji, una nafasi ya kuhoji. Umeelewa? Kwa kwangu mimi sasa hapo ndo mimi ninapokuja kuangalia kwa ile picha kubwa kama nilivyokuambia. Ni lazima sasa ifike muda tuache maslahi yetu binafsi. Tuangalie maslahi mapana ya mchezo. Hata wakati bodi inaanzishwa, hii bodi ambayo leo hii ipo, sio? Ilikuwa ni mada ambazo zilikuja mezani namna hii. Wakati wa utawala wa Leodegar Chilla Tenga, ikaja ikatengenezwa hii bodi ambayo ilikuwa ni kama kamati. Ilianza kama kamati kama unakumbuka. Kamati ambayo ilikuwa na kina marehemu Mzee Saidi yule alikuwa hapo Azam, si ndio? Kwa hiyo wakati baadaye wakaja wakakaa kamati ya utendaji wakaunda iko chombo kwa maana ya bodi, lakini sheria ikawa haitambuliki na inaonekana inasimama kama any standing committee ya shirikisho. Haina meno, bodi haina meno, haina maamuzi. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka sasa kwa maslahi mapana ya mpira, si ndio? Board iweze kusimama kama chombo ambacho kinaweza kikawa ni legal entity. Umeelewa? Kwa maana ya chombo ambacho kinaundwa na umoja wa kama ni vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza kama ilivyo sasa hivi, si ndio? Lakini kiwe ni chombo kinachotambulika kisheria, na maana yake vilabu hivi wasiwepo tu kwenye picha, Lakini waonekane kiuhalisia. Mwenyekiti ambaye ujuzi alifanya uchaguzi Morogoro, wameenda kumchagua mwenyekiti, si ndio?
Steve Mguto.
Inapokuja issue lazima mwenyekiti aitishe mkutano na wenye viti wa vilabu kwa ajili ya kuambia ili jambo linalokuja, walidiscuss katika level yao, then yeye kama mwakilishi aondoke na maazimio au inputs kutoka kwa vilabu vingine, aende akawakilishe kwenye meza ya majadiliano. Kwa wanapokuja kusaini mkataba, hata hao ambao unawahusu wao wameshirikishwa, lakini isiwe kama ilivyo sasa hivi ambapo inaonekana na watu wanapigia, yani wanaona kama ni sawa tu kwa sababu ndo kanuni au ndo taratibu zilizokuwepo kwamba vilabu issue ya mikataba iwahusu wao, wanapewa tu maelekezo. Kwa hiyo kusoma kwa Simba hapa ana hoja za msingi, umeelewa? Na ni hoja ambazo hizi zinaamini kwa vilabu vingine, umeelewa, na wenyewe wanazo. Lakini ukiangalia kwa sababu ile barua ambayo ilitoka wakati ule mkataba umesainiwa ilikuwa inapiga biti kutokuzungumza, hataki kuzungumza mtu chochote, na wao ndo walikuwa walengo wakuu kwa sababu ndo beneficiaries wa mkataba, na walihisi wangeweza kutoka na kujaribu kuhoji sisi kama ndo wanaocheza ligi maana tukushirikishwa kwenye huu mkataba, kwa wakajaribu kuwaiwa ndio wakae chini.